Viwango ambavyo vimewekwa vya kuhifadhi bidhaa hizi. Tunafanya import and export control au udhibiti wa uingizaji na usafirishaji nje ya nchi wa bidhaa, pia ni jukumu la TMDA. Tuna vituo vya forodha jumla 32 ambavyo vinaruhusu uingiaji nchini na utoaji au usafirishaji nje ya nchi wa bidhaa hizi ambavyo tumevitambua kikanuni, na huku ndiko ambako tunaruhusu bidhaa hizi zitoke nje ya nchi au ziingie nje ya nchi. Kwa hiyo ni jukumu kubwa pia la TMDA. Na tumeweka wakaguzi wetu kwenye vituo hivi kwa ajili ya kukagua mizigo yoyote ambayo inashushwa, aidha kwa ajili ya kuingizwa nchini au ile ambayo inataka kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo jukumu kubwa kwenye kazi hiyo ni kutoa vibali. Tunasema import permits kitaalam, kwa maana ya kabla hujaingiza mzigo wako lazima upate kibali, na unakiomba kabla hata hujapakia mzigo wako kule unapotoka. Kama ni nje ya nchi lazima uombe kibali, ili tukishakupa kibali sasa ndio unaruhusiwa sasa kusafirisha kuleta nchini. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita tumeweza kutoa vibali 15,478 kwa maana ya vibali 6,002 vya uingizaji wa dawa, vibali 9,476 vya uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi. Na hili ni kama ongezeko la asilimia 116 ya vibali ambavyo tulivitoa mwaka jana, ambavyo ni 13,259. Kwa hiyo kwenye vituo hivi tumeweka wakaguzi wetu. Kwa mfano kwa Dar es Salaam tunafanya kazi masaa 24 kutokana tu na wingi wa mizigo ambayo inaingia nchini, kwa ajili tu ya kuzuia vile ambavyo havifai kupita na kuweza kuathiri watu wetu wanaotumia ndani ya nchi. Kwenye viwanda pia, kwenye sekta ya viwanda ni eneo ambalo tunalisimamia, tunafanya kaguzi, tunaelekeza wale wenye viwanda namna utengenezaji bora wa bidhaa hizi. Na kwa kipindi hiki tumeweza kukagua jumla ya viwanda 15 ambavyo viko ndani ya nchi kwa ajili ya kuhakiki utengenezaji bora, na kati ya viwanda hivyo viwanda 7 vilikidhi vigezo na vinatarajiwa kuanza uzalishaji hivi karibuni. Na hadi sasa tuna viwanda jumla 17 vya dawa ambavyo viko ndani ya nchi ambavyo vimejengwa na vimeanza kufanya kazi, na viwanda 26 vya vifaa tiba na viwanda 6 vya gesi tiba au medical gases. Wale ambao walikuwa kipindi cha corona walikuwa wengi wakitumia gesi, viwanda hivyo pia vimeongezeka kwa kiasi kikubwa na hadi sasa tunavyo viwanda 6. Tunafanyaga pia operation maalum kama sehemu ya kazi za TMDA kwa lengo la kubaini uwepo wa dawa duni, dawa bandia kwenye soko, dawa za serikali, dawa ambazo hazijasajiliwa. Pia ni jukumu kubwa la TMDA na tumekuwa tukilitekeleza mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu wa fedha 21 na 22 tumefanya operation kubwa 3 katika mikoa 14 ambapo tuliweza kufika maeneo 1355 ambao wanajishughulisha na biashara ambazo tunadhibiti, na operation hizi ziliwezesha kubaini na kukamata takriban dawa bandia aina 4. Nimezileta hapa ili muweze kuziona. Tuliwahi kuzitolea taarifa kwa umma huko nyuma, lakini inasaidia tu kuonyesha kwamba bado tunazifuatilia, kuona kama bado zipo kwenye soko, ili tuweze kuzibaini, na kama kuna mwananchi yeyote amekutana nazo, kwa kuwa zinatumika sana dawa kama Gentison. Hii inatumika sana kwa ajili ya fungus. Ni dawa maarufu sana, na kwa sababu inatumika sana, kwa hiyo hata wale wanaofanya counterfeiting au falsification pia wanafanya sana, kwa sababu matumizi yake ni makubwa, demand yake ni kubwa pia. Kwa hiyo ni kati ya dawa ambazo tumezikamata kwa mwaka huu wa fedha, na kikubwa hapa tu ni kuendelea kuhamasisha umma kwamba wakiona dawa kama hizi, wakihisi wanazitumia hawaponi, watupe taarifa ili zitusaidie kuweza kuchukua hatua. Tunapeleka kwenye maabara, tunapima kilichoko humu ndani kama kuna dawa au hamna, na ndio lengo kubwa la kuweza kufuatilia dawa kama hizi. Tulizitolea taarifa kwa umma, lakini kubwa tu tukasema tuzilete hapa pia ili muweze kuziona pia. Hii dawa ya malaria SP, na hizi kama nilivyosema ni hizo za kutibu fungus, na hizi ni dawa za mifugo inaitwa Homidium Lalam.
Dawa za mifugo. Kwa hiyo nikasema tu nizilete hapa pia kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watumiaji kama bado wanaziona, wanazitumia na wana mashaka, wanahisi kwamba wakizitumia hazifanyi kazi, kwa TMDA inatusaidia tuzichukue, tuzitafute, tupeleke kwenye maabara zetu, tupime, tukibaini kwamba bado humu ndani hakuna vile viambata ambavyo vinapaswa kutibu, tuweze kuendelea kuzitoa kwenye soko ili watu wetu waweze kupona wanapotumia dawa hizi, na pia kama zina madhara zisiwaletee madhara yoyote. Ndio lengo kubwa. Nikija upande wa, tuna mfumo pia wa ufuatiliaji ubora kwenye soko, tunaita kitaalam post marketing surveillance program, ambayo kila mwaka tunaainisha aina fulani za dawa za kufuatilia kwenye soko ili kuzichukua, kuzipima kwenye maabara zetu na kuweza tu kubaini kama kweli dawa ipo, sababu huwezi kuiona kwa macho, lazima uchukue sampuli upeleke maabara, upime, ujihakikishie kwamba kweli humu ndani kuna dawa. Ndio lengo kubwa la hiyo program. Kwa hiyo tunakusanya sampuli mbalimbali kwenye soko, na kwa mwaka huu wa fedha tumekusanya jumla ya sampuli 215 ambazo tumezifanyia uchunguzi. Uzuri tu sampuli zote hizo zilifaulu vipimo vya kimaabara baada ya kuzipima kwenye maabara zetu. Upande wa vifaa tiba pia kuna utaratibu huo, na kwa mwaka huu wa fedha takriban matoleo 567 ya vifaa tiba pia yalichunguzwa, na kati yake 522 yalikidhi vigezo ambao ni kama asilimia 92 ya kukidhi vigezo vya ubora. Tunasimamia pia majaribio ya dawa au clinical trials kitaalam. Kabla dawa haijatumika kwa binadamu lazima ifanyiwe majaribio. Inaanza kwa wanyama kisha inaenda kwa binadamu. Kwa hiyo wakati wa kufanya majaribio lazima upate vibali vya TMDA. Kabla hujampa mtu yoyote dawa yoyote lazima upate kibali cha TMDA pamoja na wale wenzetu wa NIMR. Ukishapata vibali ndio unaruhusiwa sasa kukusanya binadamu kwenye kliniki za mahospitali, unawapa dawa kwa ajili ya kufanya majaribio. Na ndivyo ambavyo dawa zote zinavumbuliwa duniani. Kwa hiyo pia ni kazi ya TMDA, na kwa mwaka huu tumeweza kuidhinisha au kutoa vibali vya majaribio 11, na hasa ni majaribio ya dawa za malaria, kifua kikuu pamoja na HIV and AIDS. Kazi nyingine kubwa ya TMDA ni kuteketeza bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi. Pia ni jukumu kubwa ambapo kwa mwaka huu tumeweza kuteketeza takriban bidhaa zinazofikia jumla ya tani 35,547 ukilinganisha na bidhaa za tani 14,704 ambazo tuliteketeza mwaka jana. Na hizi bidhaa za mwaka huu thamani yake huwa tunathaminisha. Kila tukikamata bidhaa za kuteketeza lazima tuzifanyie uthaminishaji. Na kwa mwaka huu bidhaa hizi za tani 35,547 zina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 35 ukilinganisha na bilioni 8.5 ya bidhaa za mwaka jana. Kwa hiyo pia ni kazi kubwa ya TMDA kwa ajili tu ya kuharibu bidhaa hizi ambazo hazifai zisirudi kwa watumiaji na kuweza kuwadhuru. Kwa hiyo pia ni kazi kubwa ambayo tumeitekeleza mwaka huu wa fedha. Udhibiti wa tumbaku, wa bidhaa za tumbaku pia ni jukumu la TMDA ambalo tumeanza kulisimamia. Tumeshaandaa mpango kazi wa miaka 5 kwa ajili ya kudhibiti bidhaa hizi na kuweka mikakati mbalimbali. Ni eneo jipya ambalo tumeanza kulisimamia, lengo likiwa ni kudhibiti bidhaa na matumizi yake kwa binadamu kutokana na athari ambazo zinatokana na matumizi ya bidhaa hizi. Kwenye jengo letu ambalo lipo hapa Dodoma pia tumeweka maabara pale na vifaa vya kisasa kwa lengo la kupima bidhaa hizi kwa ajili ya kutambua kemikali ambazo ni zinaleta athari kubwa kwa mtumiaji. Tuna orodha ya kemikali kama 93, orodha yake ipo pia, mkihitaji inaweza tutawapatia. Kuna kemikali kama 93 ambazo zipo kwenye bidhaa za tumbaku ambazo zinaleta athari, kansa za koo, kansa za mapafu, kansa za viungo vya mwili vya ndani na magonjwa mbalimbali, shinikizo la damu, Sukari na mengine mengi. Kwa hiyo ndio kemikali hizo tunazipima sasa kwenye maabara zetu ili zisiwepo kwenye bidhaa za tumbaku. Ndio kazi kubwa ya TMDA ambayo inafanya. Na tumeweka sasa mikakati kwa ajili ya kusimamia sasa masuala ya uvutaji, kutenga maeneo ya uvutaji kwenye maeneo ya wazi ambapo watu wanakusanyika wengi. Kwa ni kazi ambazo pia tumeanza kuzisimamia na kuzifanyia kazi. Mfumo mwingine tulionao ni wa ufuatiliaji wa madhara ambayo yanatokana na matumizi ya bidhaa. Tunaita kitaalam pharmacovigilance kwa dawa au vigilance kwa vifaa tiba. Pia ni kazi kubwa ya TMDA, tunafuatilia madhara. Nilikuja na hizi fomu ili tu najua kuna wengi mnazifahamu. Inaitwa maarufu fomu za njano. Fomu hizi ndizo ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufuatilia madhara ya dawa kwenye soko. Inaitwa yellow forms au fomu za njano. Tumesambaza kwenye mahospitali mengi yote nchini, vituo vya afya, zahanati na kwenye pharmacies, lengo likiwa kukusanya taarifa zozote ambazo ni madhara kwa wale ambao wanatumia. Sababu tunahitaji taarifa kama hizi kuweza kuona sasa kwamba je, dawa fulani ambayo tumeipitisha inaleta madhara kwa watumiaji, ili kama inaleta madhara tuweze kuitoa kwenye soko, sababu ndio jukumu letu. Kwa hiyo fomu hizi zimesambazwa maeneo mbalimbali kwa lengo la kukusanya taarifa hizo kwa kutumia wataalamu, madaktari, wafamasia, manesi na wataalamu wengine wa afya ambao wanatusaidia kutuletea hizi taarifa. Lakini pia tuna fomu za kijani ambazo nazo hizi ni fomu za wagonjwa. Wagonjwa pia nao wanatakiwa tuletee taarifa za madhara ya dawa, chanjo ambazo wanazitumia. Kwa hiyo pia tuna fomu hizi kwa rangi hii. Kwa hiyo tukiona tu ya rangi hii tunajua imetoka kwa mgonjwa. Tukiona ya njano tunajua imejazwa na mtaalamu wa afya. Ndio utofauti wake. Kwa hiyo pia zinatusaidia kukusanya taarifa ili kuweza kufahamu dawa gani zinasababisha madhara kwa lengo la kuweza kuzitoa au kubadilisha taarifa za kwenye lebo, na lengo pana likiwa kutokudhuru watumiaji. Fomu hii ya blue inakusanya taarifa za ubora. Kwa mfano kidonge kinavunjika vunjika, au dawa ya maji unaona inakuwa ina particles, au sindano inavunjika kwa mfano unayotumia labda unachoma hospitalini. Pia hii inatusaidia kuweza kufahamu bidhaa gani.